Dozen Selection.
Another day kwenye Dozen Selection. Mimi ni JP, ni time poa sana kuweza kuenjoy kila manoma yani uso bana. Leo niko na Foby, msanii ambaye anafanya makubwa zaidi. Zile collab za kimataifa tayari ameweza kuzianza 2021. Ninayo mastori mengi kupiga naye, lakini ana mastori naye mengi pia kupiga naye. Kwanza hizi muonekano zako mimi sizielewagi hizi. Yaani kama sio kama sizielewi ni mbaya, yaani ni kama vile unakuwa mtu wa tofauti sana. Inakuwa vipi?
Of course ndo kitu ambacho mi napenda kuwa tofauti. Umenielewa? Sipendi sana kuingia. Mi mara nyingi nawaambiaga watu napenda sana kuvaa mtumba. Kwa hiyo unaweza kukuta nguo moja, kwa mfano hii naweza nikaipata mwezi huu, inayofanana na hii nikaipata mwezi ujao au baada ya miezi mitatu, lakini zikifanana ndo kama hivi unavyoona, lakini zote nimenunua tofauti. Kwa hiyo
Kwa hiyo Foby atumii gharama sana kwenye kuvaa.
kwani mtumba hauna gharama?
Simple sana, 7,000 huko 8,000, 2,000.
Hamna, ni kuna mitumba mingine ina gharama bro. Mingine ina gharama, lakini of course situmii gharama kubwa sana. Kikubwa napendeza. Yeah.
Na unawaka kinoma noma yani. Au sio bana? Karibu sana Dozen Selection na mengi sana kupiga story na wewe. Tunaona ngoma za kufanya na wasanii wa nje zimeanza. Au useme kwamba ndio imeanza. Ilikuwa vipi kwenye Ode peke yake? Ode kama vile ndio umeipa nafasi na wakati tunaamini una ngoma kali nyingi tu.
Mara nyingi mimi nakumbuka hata wewe nimewahi kukuambia, mimi napenda kufuata ngazi. Yaani kama ngazi zipo 10, basi nikanyage ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne mpaka ya 10. Nilikuwa nasema kwamba siwezi kukanyaga ngazi ya kwanza na ya pili nikairuka ya tatu na ya nne niende ya tano itanisumbua. Lakini umeona kama sasa hivi Ode imeenda international na ndo wakati sahihi, na kila mtu ana accept hicho kitu kwamba kweli ni wakati sahihi. Kwa hiyo nimeipambania sana Ode kwa sababu ndo wakati wake nafikiri. Yeah.
Sawa, mara mwisho tunapiga story bana, ilikuwa tunazungumzia bana, kuna watu wanafanya vizuri sana afu wapewi nafasi kwenye media kabisa yani. Foby hizi mambo huwa zinamuumiza sana. Sasa hivi media iko na Foby muda wote, ngoma zinalia nini, unajisikiaje?
Najisikia vizuri kwa sababu wakati sahihi ndo umefika. Na siku zote mimi nilikuwa nikisema hivyo kwamba kuna wakati utafika kila mtu ata appreciate na ataona kabisa kwamba yo kweli kuna kitu fulani kinastahili. Lakini pia kujituma, unaelewa, unajua ukiwa tu unajua alafu unakaa ndani, hiyo nayo ni mbaya sana. Mimi nahangaika sana bro, mimi sijawahi kulala. Yaani unavyoniona mimi miaka yote nikogo hivi hivi, ni sijawahi kunenepa, umenielewa? Yaani kwa sababu nawaza sana mziki, na of course mziki naupenda sana. Yaani ndio maana mimi hata wakati labda sichezi sana radio, hata kama natoa makopo, yaani nikisikia mimi mwenyewe mziki na enjoy, umenielewa? Kwa hiyo niko hivyo bana. So namshukuru sana Mungu. Watu wanacheza sasa hivi ngoma na mambo yanaenda, namshukuru sana Mungu kiukweli.
Okay, sawa. Uko kwenye kupambana sana Foby. Inazidi kutuaminisha kwamba Foby aamini kabisa kwenye mambo za kubaniwa kwenye muziki wa kibongo bongo.
Siwezi kusema hivyo, hizo mambo kiukweli wakati mwingine zipo bro, asikwambie mtu. Unajua media za bongo niweze kusema labda kuna watu wanaweza wakawa na utofauti labda personal, wanaipeleka pia kwenye mataasisi au kwenye nini. Hivyo vitu sio mimi peke yangu, hata watu nawasikiaga wanaongea, wasanii mbalimbali unakuta wanaongea hivyo vitu. Kwa hiyo kubaniwa sio tu Tanzania, hata nchi za nje kuna underrated artists wengi sana, umenielewa? Kwa hiyo wapo ambao unaambiwa kabisa jamaa anajua lakini redioni hachezwi wala hafanyi nini, yani hivyo wapo, lakini nafikiri itaisha kwa kila mtu akijituma kinjia yake, akijishusha, basi kila kitu kitakaa sawa, kwa sababu pia watu wengi ambao waga wanajua kitu fulani mara nyingi ni watu wa kujifungia, sio watu wa kuhangaika. Kwa hiyo mimi roho hiyo niliitoa, ilibidi niitoe hiyo roho kwamba hata kama natoa kopo acha nihangaike. Kwa hiyo ndio maana sasa hivi angalau mambo yanaenda, yeah.
Okay, sawa. Watanzania wanatamani kufahamu bana, ile ngoma imegharimu kama kiasi gani hivi? Ngoma yako na yule Nigeria. Ni nani yule?
Kuhusu gharama kiukweli, nisidanganye. Mimi kwanza mimi sipendagi kudanganya, mimi nanyookaga. Yule jamaa anaitwa Efe Mane, ni Mnigeria ambaye pia aliwahi kushinda Big Brother Nigeria. Kwa hiyo ni mtu mkubwa sana, yaani ni maarufu mkubwa. Ashaimba na kina Olamide, wakina Ice Prince, ashafanya kazi na watu wengi sana. Kwa hiyo ni mtu mzito. So mimi sijatumia gharama yoyote, labda bando tu la 2000 kutuma ile project.
Okay.
Umenielewa? Kwa sababu ye mimi aliniona Sound City, aliniona Trace Africa, baada ya wale kuposti kwamba yo Foby ni msanii ambaye anatakiwa aangaliwe Afrika kwa kipindi kuanzia mwaka huu 2021. Kwa hiyo sio Efe peke yake, kuna artist wengi sana walinicheck DM, wengine wadogo wa Nigeria, Uganda, Kenya, sijui wapi, baada ya zile posti. So baada ya pale ndo nikapata connection na Efe. Kwa hiyo tukapanga hiyo kufanya remix, tumefanya bila gharama yoyote.
Okay.
Hata video nitafanya bila gharama yoyote, labda kwangu mimi, lakini kwake yeye atafanya kila kitu yani.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo jamaa kumbe aliitamani kazi yako na aliikubali kinoma noma yani.
Kabisa, yani na anaelewa, na kwa kuhakikisha hilo, mara nyingi hata wabongo wenyewe tukifanyaga collab, ukifanya na msanii aliyekuzidi, si rahisi yeye kushare sana.
Okay.
Umenielewa? Wewe unaweza ukashare wewe na watu wengine, akishare basi kwa mapenzi yake au labda yeye aliamua kufanya. So Efe ameshare kazi yangu, nakumbuka mimi baada ya kuiachia nimekaa karibu baada ya nimeposti post ya kwanza imekaa karibu masaa 4 nikalala usingizi. Nimeamka mwenzangu kashaposti mara 3. Umenielewa? Kwa hiyo amependa na ni mtu ambaye ana support kiukweli. So mimi namshukuru sana na mengi yatakuja makubwa kwa sababu Efe ni mtu mkubwa Nigeria.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kwa hiyo tuseme kwamba Ode ni ngoma ambayo imempa mafanikio makubwa sana Foby.
Niweze kusema kujulikana labda international au kuanza kufanya vizuri international, kiukweli Ode imenipeleka sana kwa sababu unavyokuambia Ode haikutakiwa nifanye remix na mtu mmoja labda Efe. Ilikuwa natakiwa akae Masauti wa Kenya, ilikuwa natakiwa kuna dada anaitwa Vinka wa Uganda, pia Azawi wa Uganda. Umenielewa? Kwa hiyo watu wengi sana, kuna mwana mmoja pia wa South Africa niliona alini DM na ana watu wengi sana, na watu kama 700,000 pia, na anafanya muziki mzuri, lakini kuna mambo fulani hapa katikati yalitokea tokea ambayo kama wa Kenya kama tunajua bado wapo kwenye lockdown, sijui sehemu gani, kwa hiyo walishindwa kufanya kwa wakati, na mimi nilikuwa naona muda unaenda kwa sababu ngoma yangu ya Ode imekimbia sana, alafu inatakiwa kitu, na ndio maana nikaamua kuachia wale nitafanya nao kazi nyingine kwa sababu ziko nyingi. Yes.
Okay, sawa. Ukuhisi kama umechelewa sana kufika kimataifa zaidi?
Kiukweli huu ndo wakati wangu sahihi nafikiri, kwa sababu hauwezi kupingana na Mungu. Na vile vile nilivyokuambia kuhusu ngazi, ukiona kitu kinatiki kiurahisi basi sawa. Kwa sababu mimi mara ngapi nimetoa nyimbo, Uno ndo ngoma yangu ya kwanza kuanza kuchezwa international, umeelewa? Ikaja Twende ambayo nilifanya na Barnaba, lakini Sound City wala Trace Africa hawakuposti kwamba Foby ni msanii wa kuangaliwa, umenielewa? Though ngoma zilikuwa zinachezwa na ni ngoma kali zilinipa watu wengi wa nje, lakini kwa nini Ode? So nafikiri ni wakati sahihi.
Okay.
Yeah.
Na kwa hiyo inatufundisha nini kwa wasanii wa kibongo bongo?
Kwanza watu wa Bongo naweza kusema labda wavivu afu waoga. Umenielewa? Inawezekana sisi ni wavivu alafu pia waoga. So tuache hiyo hali, tupambane, tupambanie kombe. Tucheki na watu wa nje, tuwasumbue. Bro, mi sina management yoyote, wewe unajua. Lakini watu wengi wanaweza wakawa wanajiuliza mimi nimefikaje Sound City au kwa nini nimepostiwa au nimefikaje Trace Africa. Umenielewa? Kwa hiyo au nimefikaje Channel O. Kwa hiyo ni kupambana, tupambanie kombe, tuforce. Umenielewa? Ode nimeiachia mwaka jana mwezi wa 12. Ningekuwa ni mtu wa kukata tamaa kwa sababu Bongo walishaikataa Ode kiukweli mwanzoni, yani kama ilikuwa inalegalega yani, sikudanganyi, yani nimeitoa ngoma karibu miezi miwili naona au niachie tu ngoma nyingine, lakini nikasema ngoja nipambanie kombe. So nikaanza kupush international, pambana pambana bro. Mimi ukiangalia DM yangu utakuta viblutiki, utakuta na watu wakubwa tu nawasumbua na wasumbua sana, umenielewa? Kwa hiyo nashukuru sana pia mitandao ya kijamii waliotuletea watu, tupambane wa Bongo.
Okay.
Yeah.
Sawa. Hivi kwenye masuala zima la mavazi, kuna mtu huwa anahusika zaidi au alihusika kumshawishi Foby awe anajaribu kuwa na muonekano wa design fulani?
Kiukweli hakuna kwenye mavazi, hakuna kabisa. Yaani hamna mtu ambaye ananishawishi labda bana vaa kitu fulani au fanya hivi, isipokuwa kuna dogo anaitwa Bacteria. Mimi mwanzoni nilikuwa naenda mwenyewe Karume bro, nisikudanganye, mimi napenda sana mtumba. So mwanzoni nilikuwa naenda mwenyewe asubuhi sana. Yaani kipindi hicho hata nimetoa kitanda ile nilikuwa naenda, lakini najifunika tu mavitu nini fresh, nikienda na point manguo fresh. Lakini sasa hivi siwezi kwenda, ukienda unavamiwa. Kwa hiyo mara yangu ya mwisho kwenda ni mwaka juu, miaka 4 kama imepita, kama sio mitatu.
So nafanya kazi na huyo Bacteria. Akienda kule ananitumia picha za nguo kwa sababu tayari ashanijua kuwa napenda nguo za aina gani. Kwa ananitumia picha au ananipigia video call kwa WhatsApp, namwambia hiyo chukua, hiyo acha, au hiyo lete, hiyo fanya hivyo. Wakati mwingine yeye mwenyewe tu anatafuta nguo ananiletea, so nachagua, naangalia hii kali, hii nini. Kwa hiyo ndo iko hivyo.
Okay.
Lakini hakuna mtu yeyote ambaye labda anahusika kwenye hiyo swala.
Okay. Huyu Foby anapambana mwenyewe kwenye muziki, hana management kabisa. Huyu Foby ndo anapambana kuweza kutoa ngoma kali kila siku za mapenzi pia. Hivi Foby kwenye mahusiano yuko vipi? Yaani yuko single tu ndo kwamba yani yeye yuko busy na muziki, mapenzi kaeka pembeni. Huyu Foby ni mtu aina gani kwenye mapenzi?
Bana Foby kwenye mapenzi kiukweli kwanza anaachwa sana. Ya kiukweli kwenye kuachwa yanaweza nikawa na manzi tunapendana sana lakini ghafla tu akaniacha. Afu aniambii sababu. Wakati mwingine baada ya labda miezi mingapi imepita naweza akaniambia Foby, bana wewe uko busy sana. Yaani mimi naweza nikaja nyumbani kwako, we mziki na wewe, we na mziki. Yaani huna time na mimi. Umenielewa? Kwa hiyo hilo swala mimi sijalipenda. Kwa hiyo wengi wananiambiaga sababu ni hiyo kwamba mimi niko busy sana kwenye muziki au niko busy sana kwenye mambo mengine. Mimi nikichukua simu yangu kucheza game, nikimaliza mambo ya muziki game.
Okay.
Nikianza kucheza game bro, yani mimi naweza nikalala labda nikafanya labda muziki kuandika, naweza nikaandika mpaka saa 7 au saa 5 au saa 6. Siwezi kulala bila kucheza game. Niko addicted sana na game na natamani sasa niache. Na kila nikilifuta kwenye simu nalirudisha tena.
Okay.
Au ile labda PS au nini. Kwa hiyo nakuwa busy sana na game, lakini sasa hivi nimejirekebisha. Sasa hivi bana waje bana, nimejirekebisha.
Kwa waje tu yani. Okay, mimi nilitegemea labda itakuwa ni sababu pia zingine za kwamba Foby anaachwa sana kwenye mahusiano, labda atoe pesa huyu.
Kutoa pesa. Kwanza mimi kuna kitu kimoja. Mimi sipendi kutoa pesa. Kiukweli. Yaani kutoa pesa yani mimi naona mapenzi, unajua huku mapenzi tunavyotafsiri ni tofauti. Si unaelewa?
Ampaje kwanza?
Yaani huku kitu kilichopo hata wadada zetu wenyewe bwana muangalie bwana. Eh? Yaani unajua huku jinsi ilivyo, yani ionekane mwanaume tu ndo atoe pesa, umeelewa? Hicho kitu hakipo kwenye mapenzi.
Ndio.
Mapenzi ni ya nyie wote watu wawili, umeelewa? Vile viunganishi ni vya kwenu wote, umeelewa? Kwa hiyo yani natakiwa mpendane, natakiwa msaidiane, sio mpaka muoane ndio ionekane muwe mwili mmoja, hapana. Hata kwenye uchumba au hata kwenye mapenzi ya kawaida. Pendaneni bana. Sio lazima mwanaume ndo atoe hela na nini. Lakini mimi nachoshukuru mamanzi wengi ambao niliwahi kuwa nao sio watu ambao labda walikuwa wanataka sana mpunga kutoka kwangu, labda kwa sababu maalum sana. Sana wakati mwingine mimi ndo nilikuwa napewa sana, nachangiwa za video na nini, umeelewa? Kwa hiyo something like that.
Okay.
Yeah.
Sawa. Eh bana, tumepiga story nyingi sana Foby kwa sababu ya Ode pia. Najua watu wengi wanatamani kupata video pia, lakini nasema zitakuja nyingi nyingi pia, au sio bana? Eh bana, hii kuna kitu ambayo uliwahi kuizungumza nikahisi kwamba labda Foby anajaribu kutuenjoy tu kuhusu yeye na yeye kuchezea block kwa Hamisa Mobetto. Hii nimeishuhudia juzi kati bana, hapo ulikuwa na tagi wasanii wa kike kutagi kwa Hamisa bale bana, of course bana imekuja jina kawaida tu peke yake, lakini sio kama ile tagi ilivyokuwa kwamba umemtagi mtu fulani kaona, yani kwamba Hamisa kweli amekublock yani. Haikukati hiyo mzee wangu, na hizi stories zishaka saishaga kwamba au msha au muongei mpaka leo yani.
Zishaishaga stories, haya mambo yaliisha, mi niliyamaliza. Of course, mi niliyamaliza na wala si mind hata kidogo.
Okay. Mine.
Yani mi mwenzangu, yani roho yangu sijui ipoje. Yani I wish
Sasa mbona unamtagi yani? Alafu shachezea block watu wanajua kabisa kwamba
sasa ujue ni nini? Mi yale ndo mapenzi sasa ya kweli kwamba mi niko real. Umenielewa? Mi ni kama nyeusi nyeusi, kama nyeupe nyeupe. Umenielewa? Mi ndo niko hivyo. Yani mimi nikikuwekea nyeusi nyeusi, nikikuwekea nyeupe nyeupe. Kwa hiyo hiyo mimi nishamwekeaga nyeupe way back. Kwa hiyo kama yeye anaona bado na nini, it's okay. Lakini pia mbona tuna chat Snapchat.
chat eh?
Hatujapeana namba na lakini Snapchat tuna chat sana.
Sasa umshawishi kwa aachie hiyo bana.
Yeah. Hamna, wala sio lazima kwa sababu hakuna kitu chochote kinachoongezeka wala kinachopungua.
Okay.
Kwa hiyo wala sio mbaya.
Mimi nitampigia bana tuweke sawa kitu bana. Kwa nini amblock Foby bana?
Tuko sawa. Of course hata leo nimeposti kitu nimempongeza.
Okay.
Kwa sababu bosi wa Belea anasema naipenda sana Madam Hero.
Okay.
Alikuwa naye live Mobeto of course. Kwa hiyo ile ni uandishi wangu na melody zangu na idea yangu. Kwa hiyo nimependa kama watu wa mbele huko Amerika wamezoea kusikia mamelodi makali, manjia makali ya kina Chris Brown, wa kina Trey Songz, wa kina Enrique Iglesias, alafu wanakuja kuelewa Madam Hero ya Kibongo, alafu ya msanii ambaye walimponda sana mwanzoni na kuiponda ngoma.
Okay.
Ni kitu kikubwa kwangu.
Okay. Sasa hivi bado unaandikia wasanii nyimbo?
Yeah. Niliacha.
Nakatisha tamaa eh? Pesa hakuna au ni watu mieusho?
Of course hakuna pesa na hakuna thamani. Najua bora hata tungekuwa kama hatupati pesa basi kuna thamani na kuwepo. Angalau mtu ungekuwa unajivunia. Hauwezi kufanya kitu ambacho haujivunii.
Okay.
Ni kitu kibaya sana. So mimi niliamua kuacha, na wakati nimeacha nilianzisha mikataba, lakini ile mikataba haikuwahi kufanya kazi hata siku moja kwa msanii yeyote Mbongo, kwa sababu hamna mtu anataka kufanya kazi na mimi kimikataba. Kwa hiyo siku hizi nawaandikia tu watu wa nje huko ambao ni asili ya Kiafrika, wengine wa Kongo, wa Uganda, Kenya ambao wanaishi Amerika, wengine wako vyuo kule, wengine wako wapi. Kwa hiyo hao ndio nafanya nao zaidi kazi kiukweli.
Ya bana, tumetisha sana mzee wangu. Sasa Foby, unasema upendi kutoa pesa kwenye mahusiano. Yaani wewe upendi kabisa kutoa pesa kwenye mahusiano. Sasa huoni kama utamtesa sana Zuchu wa watu, maskini ya Mungu? Wala Zuchu utamtesa sana yule kwamba hutaki kutoa pesa, unamchukua yule mtoto anavyowaka vizuri vile, afu wewe unamchukua vipi?
Sasa swala la Zuchu linakujaje yani? Hamna.
Aliposti kwamba yuko single pia na yeye unasikia yuko single na yeye pia uko single. Na kwa hiyo hapo kuna kitu kiko sawa.
Ile ilikuwa tu nani, ilikuwa changamsha damu tu.
Changamsha damu. Ikitokea kweli tunaishi.
Simanzi yule.